Naam, mambo vipi? Ni kukaribishe katika channel ya kupenda ya Mapro Media kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya namna ambavyo ngoma za msanii Alikiba zilivyoweza kumtengenezea pesa nyingi sana katika kipindi hiki ambacho amekuwa akifanya back to back music, ambapo tunafahamu alikuja na Finally ambayo ukiangalia ndio wimbo ambao unaongoza kwa views nyingi katika mtandao wa YouTube, lakini pia ni wimbo ambao unaongozwa kwa streams nyingi Spotify, lakini pia Audiomack pamoja na digital platforms nyingine nyingi sana. Sasa ukichana Finally pia alikuja na Buju akiwa na Mbosso, pia imefanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku akaja pia na ngoma ya Utanionea akiwa na msanii Harmonize. Sasa nataka nikujuze kwa kina kwa nini Alikiba amepiga pesa nyingi sana katika nyimbo hizi tatu, na ndicho kinachomfanya sasa ajue umuhimu wa kuweza kutoa ngoma back to back. Tukianza na Finally, unaambiwa mauzo pekee ya digital platforms tu yameingiza zaidi ya shilingi za Tanzania milioni 500. Hapo utachukua za YouTube, utachukua za Spotify, utachukua Boomplay pamoja na Audiomack. Zaidi ya milioni 500 imeweza kuingiza wimbo huo kupitia mauzo pekee ya digital platforms tu, lakini kuna zile distribution companies ambazo Bien na Alikiba waliweza kuingia mikataba pamoja ambazo nazo zimelipa pesa zaidi ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya Final pekee. Lakini vile vile kama haitoshi, msanii Alikiba juzi kati ulisikia alienda Kenya kwa ajili ya performance katika show ambayo iliwahusisha wasanii watatu na especially ilikuwa ni kwa ajili ya msanii Bien pamoja na msanii Alikiba kwa ajili ya ngoma yao ya Finally, na unaona namna ambavyo viingilio vilikuwa vikubwa sana kwa ajili ya kutengeneza pesa na kurudisha pale ambapo wametumia. Sasa wanaambiwa show hiyo pekee waliweza pia kutengeneza zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 300, ambapo kama unafahamu kwamba katika ngoma hiyo wamekubaliana ile share ya pasu to pasu, lakini
Baada ya pesa hizo nyingi sana ambazo alizitengeneza, pia Alikiba alikuja na project yake akiwa na Mbosso ambayo inafahamika kama Buju ambayo pia imefanya vizuri sana. Mauzo katika digital platforms ya Buju ni zaidi ya milioni 150, lakini pia Buju imeweza kuingiza zaidi ya shilingi milioni 200 kupitia zile distribution companies ambazo Alikiba ana hold ile hati miliki. Lakini pia baada ya Buju, Alikiba amekuja na ngoma hii ya Utanionea ambayo yuko na Harmonize. Hii Utanionea mpaka sasa ni pesa anazosubiria za streams kwa maana ya digital platforms pamoja na distribution companies. Bado hajapata show kwa ngoma hii ya Utanionea, lakini kwa Buju pia alipata show ambayo kama unakumbuka vizuri aliweza kwenda kuperform katika ile sherehe za Miss World ambapo Alikiba aliweza kulipwa zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuperform katika stage hiyo. So utaona ni kwa namna gani Alikiba katika kipindi hiki ambacho ameweza kutoa back to back ametengeneza pesa nyingi sana kupitia nyimbo tatu pekee ambazo amezitoa, zaidi ya bilioni 1 I think ameweza kutengeneza katika kipindi hiki kifupi, na hapo ndo utajua kwa namna gani wasanii wamekuwa wakipata pesa nyingi sana kupitia digital platforms, lakini pia kupitia kazi zao. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, usahau subscribe.